Of course, swala la Yanga kutoka kwenye mechi za ligi linaweza likawa halileti tofauti sana kwa maana ya ile fitness level ya Gwambina, kwa sababu nao wako daraja la kwanza wanacheza vile vile, Yanga Premier wanacheza vile vile, lakini mbali na kucheza wanasafiri. Kwa hiyo kwa ujumla wake timu zote mbili na hizo nyingine zinazocheza wana mental fatigue, physical fatigue, mental fatigue. Kwa hiyo kuna makosa mengine ambayo wanayafanya ni kwa sababu ya kuchoka, na mara nyingi hapo walikofikia unaweza kukuta wanakosa hata appetite ya kucheza ule mpira wenyewe, sababu wanaurudia rudia mara kwa mara, lakini kwa sababu ni wajibu wacheze kikanuni, lazima waendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine errors ambazo unaziona ni kwa sababu ya fatigue, body fatigue, mental fatigue, lakini otherwise mechi ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Sipendi kuongelea sana sare za Yanga kwa sababu Yanga imecheza na Gwambina. Kwa hiyo I would like to concentrate labda kwenye mechi ya Yanga na Gwambina. Hayo ya Yanga sare na nini na nini yana factors zake, yana faculties zake, nisingependa kuongea sana. Hiyo haifichiki. Na mimi nimekuwa nikizungumza wakati mwingine kwenye hizi kazi kwenye nchi mbalimbali nikizunguka, niliona mapema. Unajua mchezaji mwenye quality hata kama hajaingia kwenye muunganiko wa timu, kuna vitu binafsi kitaalamu tunaita personal flair, utaviona, unajua huyu akipata muda ata improve. Lakini kwa bahati mbaya scouting yetu bado imekuwa sio nzuri sana. Binafsi toka mwanzo nilikuwa namuona Molinga. To me Molinga hakuwahi kuniimpress, japo amekuwa akifunga magoli ya set pieces, nayo si kwa ufundi vile, japo wenye timu na wenyewe wanamuona ni mzuri, lakini sio kivile. Lakini la pili amekuja Yikpe, pia bado ana gaps, labda anaweza kakaa akakopa, lakini kwa ujumla wake hawajawa wazuri mno. Na katika striking force, kama una midfield nzuri, lazima at the end of the day upate watu wazuri wa kuconvert zile movement ambazo zinatoka eneo la katikati kwa namna yoyote ile, ili uweze kupata mabao. Na strikers wa Yanga Yikpe na Molinga ni warefu. Kwa hiyo walikuwa na faida mbili. Kama midfield wanacheza ground movement ama ground football, wana faida ya kuchukua mpira kwa mpira kondo. Kama wanacheza high balls, bado walikuwa na faida sababu wana height, wana nguvu kiasi kwamba ingeweza kusaidia timu. Lakini kwa bahati mbaya tayari ligi iko hapa, wameshakuja, wameshapewa contract. Kwa hiyo hakuna kingine kinachoweza kufanyika. Lakini kwa ujumla kuna shida kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Hata wanaposhinda wanapata magoli kwa kutumia nguvu nyingi na magoli yenyewe yanakuwa ni machache sana. Unajua wachezaji wengi wazuri duniani mara nyingi, na hasa kama amecross kutoka eneo moja kwenda eneo jingine akiwa mgeni, usitarajie atacheza kwenye kiwango kile kile, kwa sababu ana challenges nyingi. Moja ya challenges ni kuendelea kuzoeana na wenzake. La pili ni kucope na ule mfumo wa mpira ambao ameukuta. Lakini la tatu, anajaribu kustudy wachezaji wenzie, wanaweza akamuelewa namna gani na akaelewa namna gani wakamtumia. Hata mechi ya leo umeona kuna wakati alikuwa anaamua kucheza mpira yeye kama yeye, ana hold ule mpira, ana drag na ule mpira, lakini hakuna support ya haraka ya kuweza kumsaidia. Na ile mipira alikuwa ana pull in, analeta kama cross. Kuna wakati mwingine alikuwa anaamua kuileta ili asipate lawama, lakini inachukua muda. Na otherwise wakati mwingine anajaribu kuwa na uwezo binafsi kuisaidia timu. Timu inaweza ikaferi kwenye mipango ya pamoja, lakini mipango ya pamoja ikiferi, collective play, unaamua kuja wewe kama wewe kwa kutumia art na talent uliyokuwa nayo na skills ulizokuwa nazo kuisaidia timu, aidha kupungua back ama kupunguza idadi ama kwenda deep kwenye penalty box ukitafuta set pieces, penalty na kadhalika na kadhalika, ambayo unaweza mkaitumia mkapata ushindi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia zipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.